Kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni diwani wa kata ya Kiwalani wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, Musa Kafana amewataka vijana wa mkoa wa Dar es Salaam kujiepusha na kile kinachodaiwa kuwa maandamano ya amani yanayotaka kufanyika Januari 24 kwa kuwa hayana tija na kuwataka kujikita katika shughuli za uzalishaji mali. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, Kafana amesema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia dhana ya maridhiano na vyama vya siasa alitoa uhuru kwa vyama vyote kufanya mikutano, lakini kupitia kamati maalum zilizoundwa kuwasilisha mawazo yao.
Taka kupoteza utulivu ili ionekane kwamba Tanzania hakuna utulivu, hakuna amani, hakuna demokrasi. Kwa hiyo yale mambo ambayo Mama Samia ameyatengeneza, ambayo tunaona anatengeneza kimataifa kila kukicha, anazunguka kwa ajili ya kwenda kututafutia sisi watoto zake mkate wa kula. Tunaona sasa hivi nchi mama, miradi yote iliyoachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli, mama kwa upendo mkubwa.
Aidha, Kafana pia akatoa ushauri kwa vyama vya siasa kuwasilisha mapendekezo au maoni kwa njia sahihi na kuachana na mawazo ya maandamano ambayo wakati mwingine yanaweza kusababisha uvunjifu wa amani.
Mkuu wa mkoa kakaangu Chalamila nimemsikia juzi baada ya kuonekana mikoa kadhaa kuna matukio ya kipindupindu, yeye kwa kujiami katika mkoa wake lisitokee jambo hili, ameamua pia kuagiza jeshi liingie kwenda kufanya usafi katika maeneo mbalimbali, ambao jeshi litaanza tarehe 23 na tarehe 24, ambao tarehe 24 tunaona mmeitisha maandamano. Ndugu Mtanzania mwenzangu, wewe wa hali ya chini kama mimi ambaye tunaishi katika nchi yetu hii kwa amani na utulivu, tunakula tunachokipata, ni kusihi haya mambo waachie wenyewe Chadema, kwa sababu kama utatoka kwenda kwenye maandamano, litakapotokea jambo lolote na ikaonekana wewe ndio sababu wa jambo hilo, wewe huna miguu ya kukimbia kutoka katika nchi hii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali imesema kwamba